Wenye malengo pengine si mazuri.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud akizungumza na uongozi wa Jumuiya ya Usafiri wa Daladala Jumadu amesema kumekuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa sheria kwa baadhi ya madereva wa daladala likiwemo la kutokuwafikisha abiria katika kituo cha hospitali ya Mnazi Mmoja.
Lakini hata hivyo tukajikuta bado tunayo dhima kwenye barabara hizo kuu ambazo zinazunguka maeneo hasa ya miji. Kwa hiyo hilo tumelitazama na kuona ni kwa jinsi gani tutaweza kufanya mageuzi kidogo ya barabara zetu.
Akizungumzia kuhusu vituo vya maegesho ya daladala katika maeneo ya mji, Mheshimiwa Ayubu amefahamisha kuwa serikali itaweka maeneo ya vituo vya kudumu vya daladala baada ya kukamilika kwa mpango mkuu wa mji.
Kwa upande wa alama hizi, nadhani tunaweza tukaanza kwa hatua ya kwanza jitihada hii ya kuanza na hivi vituo angalau kwa kuanzia. Vituo kwa maana gani? Vituo kwa maana moja kwamba ama tutaweka vituo vyenyewe ama tutaweka alama angalau inaonyesha hapa ndo kituo.
Viongozi wa jumuiya hiyo wameiomba serikali kufanya haraka kuboresha vituo hivyo sambamba na uwekaji wa alama za barabarani ili kupunguza ajali za mara kwa mara pamoja na mivutano isiyokuwa ya msingi kati ya askari wa usalama barabarani na madereva na makondakta.
Tulikuwa kuna posti zile zinawekwa, lakini wasiopenda maendeleo ya nchi hii huwa wanazing'oa zile. Sasa sijui tunachukua hatua gani kuweza kuweka angalau vile vituo ambavyo vinastahili kwa kukaa dakika 5 ama 10, ambapo hawa ndugu zangu daladala wasiweze kupata usumbufu wakati wa upakizi.
Kuzuia lisitokee jingine kama hili. Tufanye nini? Ndio tukaja na dhana hii, basi tuwashirikishe wenye magari ili tuunde jumuiya moja kwa moja ambayo itakuwa wamiliki wake ni wenye magari.
Wakizungumza katika kikao hicho, wakurugenzi wa baraza manispa wamewataka viongozi wa jumuiya hiyo kusaidia kutoa taaluma kwa madereva na utingo wa daladala katika kufuata taratibu za kisheria. Nikiripoti ni Shade Mohamed, ZBC.